Si unaanza kwa Mama Lucy. Wanawake hawana gauti ya mbuzi. Si unaanzia kwa nani? Mama Lucy. Anasema kula keki yako iongezeke. Asante, twende pale kwa shangazi. Najua shangazi anameza mate. Aha. Asante. Naomba njoo. Njoo na keki yako twende kwa babu. Aha. Sasa ngoja. Unaanza na bibi, unaanza na babu. Ah, kumbe unaogopa eh? Haya. Twende kwa babu.
Wewe!
Hey, hey, come on. Bibi mwingine. Asante. Naomba turudi hapa, turudi pale. Baba. Naomba baba asogee kwa ajili ya keki. Baba. Baba. Baba, ilikuwaje mtoto analia njoo ule keki, baba uonekane baba. Asante sana. Haya. Kuna watu hapa wakikosa hii sherehe ina. Ngoja mdogo usiondoke. Simama hapo, eh? Sogea pembeni mwingine. Asante studio, kamata ngoma hiyo. Unajua kwa nini nilisema wajomba? Walishasema wajomba mechanya. Studio, wape raha wajomba hao. Hey.
Wewe! Aya! Wewe!
Wow, makofi na vigelegele kwao.
Ningekuwa na uwezo ningekunywa hata pombe mara mchana kutwa hata usiku silali. Mapenzi bara na maradhi ya moyo kupendana, tena mapenzi kara yanajenga chuki na choyo mahaba.
Ah. Asante sana studio. Ngoja bila subiri kwanza, bi harusi mtarajiwa. Mwangalie mama mkubwa alivyo. Eh? Angalia kitu na box. Mwambie mama mkubwa. Ngoja usikimbie fufu wako mwenyewe umpiga manati ya nini? Mwambie mama mkubwa, ngozi uliokuwa nayo na sijui ulimhonga Mungu au akakupa moyo aina hiyo. Naomba na mimi nifike ulikofika, hasa katika maisha haya ya ndoa. Mkabidhi keki endelee kukuombea katika maisha yako. Wow. Hey, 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 hey. Hey, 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 hey. Hey, ase. Ambie ngoja studio. Ambie. Haya, bosi. Haya, mwambie dada nakushukuru sana. Na hii ngoja sasa, mbona unakimbia kula tu bwana? Mwambie nakulisha dadangu keki hii. Mimi kama mdogo wako na mkono wangu mimi nenda kaniombee niweze kuishi katika ndoa. Mpe hiyo keki. Kaka yake Hamadi. Peni makofi Hamadi. Asante studio. Najua ulisema naomba nipe mkono. Sasa mwambie kaka yangu, wewe unajua kwa nini ulisema nikupe mkono. Mimi MC nakwambia kamata kipande cha keki. Mwambie kaka yangu nakupenda sana. Lakini naondoka pale nyumbani sio kwamba nahama, na kwenda kutekeleza maagizo ya Mungu kwamba iko siku nami nitakwenda kuanzisha familia yangu kama ulivyokuwa na ya kwako. Na mimi niombee nikaishi na familia yangu ili angalau haya napenda yaende pate kutokea. Kama hata keki kaka yangu ili angalau baki salama. Sasa mpe keki dadangu, mpe keki. Ah, makofi na vigelegele kwake kama. Haya, mdogo wake. Mdogo wake. Ah. Ehe.
Jamani, wakina mshana hawajaisha wapo. Haya, mwambie mdogo wangu. Kunenepa si tatizo, alikula maziwa mengi, kana punja punja. Mwambie bwana, nakuachia vyombo vya mama pale nyumbani. Wale wako ni vikute vichafu. Kamata keki hii, endelea kumtunza mama. Mpe hiyo keki. Wow, makofi kwake.
Ufungue, ufungue.
Haya. Ambaye amekusaidia hata katika jambo hili, naomba umwite mwenyewe.
Rafiki yangu Mama Iqbal, naomba nimshike.
Haya. Makofi, makofi kwake. Asante. Asante, asante. Ngoja kwanza bi harusi. Huyu ni rafiki wa kweli. Angalia alivyo. Naamini bi harusi mtarajiwa atakwenda kuishi namna hii. Makofi vigelegele vya nguvu kwake. Asante. Kamata kipande cha keki. Mwambie rafiki yangu nakushukuru sana. Kamata keki hii iwe ishara ya upendo na urafiki wetu endelee kudumu. Tafadhali. Wow. Come on. Allahu Akbar. Asante. Asante sana. Naam, kwa heshima taadhima wakwe zetu leo. Naomba wale watoto wadogo waletwe. Ila wakwe zetu tusameheni kwa sababu mnaweza kukulisha keki hapo mkasema ninyi hamlagi hivyo. Subirini mkishaoa mtatupa utaratibu nyie mnakulaje. Sijui unalishaje? Unaanza na baba yako, unaanza na mama yako. Mimi sijui. Wanaume tujipigie makofi na vigelegele. Wanaume tujipigie makofi ya nguvu na vigelegele. Sisi ndio jembe. Asante na kukuliwe. Asante sana kama bega. Mwambie nakushukuru sana rafiki yangu. Mungu akubariki sana katika maisha unayokwenda. Ila na mimi niombee, lakini angalia, nenda kamtunze mume, kwani yeye ndio tegemeo lako. Mpe keki aende akaishi na mume wake. Wow, makofi kwao tafadhali, makofi na vigelegele. Wageni waliko, wazazi wa pande zote mbili. Sasa unakuja wakati mwafaka. Sasa unakuja wakati huu sio uchaguzi. Jamani, shachagua kama utaguswa wewe maisha yako ngo, kama ukuguswa huko nje, hapa ndani hakuna atakayekugusa. Jamaa alishachagua, leo ni utambulisho ndio kwenda kumjua na kusema bwana, haya bwana, wewe ndio umependekezwa, nenda kale kiapo, nenda katende kazi ya Bwana. Biblia na kuruhusu tuna peleke. Haya. Wow.
Inuka wakuone mpenzi wangu wewe, uliyejaa moyoni mwangu mpenzi wewe, wewe ndiye chaguo la moyo wangu wewe, wewe ndiye unayefaa kuwa mume wangu wewe, nataka watu wote wajue kuwa nimewaiwa, nataka pia watambue mwezi ujao utanioa. Acha niringe nawe wakuone mpenzi wangu wewe,
Kimkosa njoo kwangu tu, mimi nipo.
mpenzi wewe, inuka wakuone mpenzi wangu wewe.
Wacheni bwana. Kama jamaa kaingia mtini atajua. Kimkosa wewe njoo.
Sikiliza, sasa nakwenda kulishwa kishumba kilichotoka Usangi. Ndani ya kile kibuyu kile chungu kile. Hena nyungu hena kishumba. Angalia kishumba hicho. Mtoto wa kike anapakua kishumba. Aha. Anakiandaa kwenye sahani, anakwenda kumlisha. Wow, come on! Studio twende. Washangilieni kwa makofi ya nguvu na vigelegele tafadhali. Lete mbele huku. Sogeza huku mbele.
Ziko shida nyingi na mabara, vumilia hata tukishinda njaa, wala ugawaridhiki kwa mafungu, subiri zamu yetu itafika.
Asante sana. Pigeni makofi ya nguvu na vigelegele tafadhali. Yanatosha kweli haya? Wakina mama, mbona muonea gere mtoto mteule anaitwa nani kwa majina matatu na anatokea wapi?
Anaitwa Hamisi Selemani Juma, anatokea Morogoro.
Anaitwa Hamisi Selemani Juma, anatokea Morogoro. Hebu nikuombe bwana harusi mtarajiwa, najua umekamata mwanga wa upendo katika maisha yenu ya ndoa, lakini kuombe best man, hebu kamata huo mwanga basi, mpokee jamaa, kuna kitu nataka kulifanya. Kama kweli ni chaguo lako mwenyewe, piga hatua mbili mbele. Na bibi piga za kwako mbili mbele. Ewala hapo hapo anaitwa Hamisi Suleiman Juma. Hebu mgeukie mme wako, angalau mbusu na watu waamini kabisa kwamba kweli ni mmeo mteule. Geukie mme wako teule, mpe busu. Come on. Asante jamani, asante sana studio. Ndoa tamu. Mwingine huwezi kupata busu mpaka siku ya Krismasi. Naam, Bwana Hamisi Suleiman Juma, bwana harusi mteule, naamini katika maisha yako ulikuwa unaomba upate mke atakaye kutunza katika maisha yako, na Mungu ndiye akuletea. Hebu tutambulishie mkeo mteule, anaitwa nani kwa majina matatu, anatokea wapi?
Anaitwa Rabia Ramazani Kimomwe, wapenda mshahara.
Anatokea wapi?
Anatokea Moshi kule Mwanga.
Peni makofi ya nguvu na vigelegele. Anasema I love you. Come on. Geukie watu wajue. Yes, sala. Mambo ndio hayo. Asante.
Kwa majina matatu mimi naitwa Steven Clifford Maganile.
Umetokea wapi?
Nimetokea Musoma.
Makofi ya nguvu na vigelegele kwake. Bibie, usiangalie chini, muda si mrefu na pia utaondoka tu. Tambulishe kwa majina matatu.
Mimi naitwa Beatrice Modest Siame.
Unatokea wapi msichana?
Natokea Mbeya.
Mbeya. Oh, sasa unajita Nyakyusa. Asante, nikuombe bibie bi harusi mteule mshike mmeo mtarajiwa mkono. Nikuombe best man ule mwanga, naomba upeleke pale kwenye ile meza. Nikuombe njoo nyuma ya bwana harusi mtarajiwa, bibie njoo nyuma bi harusi mtarajiwa. Nikuombe kibiriti. Nikuombe kwa taratibu kabisa bi harusi mtarajiwa, mwongoze mume wako mtarajiwa kwa ajili ya kwenda kupata chakula. Mwambie karibu chakula.
Wapendwa watazamaji, baada ya zoezi zima la utambulisho na kuweza kukabidhiwa mshenga bibi harusi mtarajiwa ambaye ndani ya siku chache watafunga ndoa yao, tumeingia katika section ya chakula kwenye buffet iliyokuwa imeandaliwa upande wa bibi harusi kama jinsi unavyoona kwa siku ya leo. Matukio mbalimbali yaliyojitokeza katika siku ya bibi harusi kama jinsi unavyoona. Hapo ni kuku kama unavyoona ndugu mtazamaji, viazi kidogo, ndizi.
Wawili wanakamati wawili waje mbele yangu. Wanakamati wawili naomba waje mbele yangu tafadhali, kwa ajili ya kwenda kupata chakula. Mama
Wanasahau mpaka Natangaziwa.
Baba dada yaweza. Yaani unaweza kule mambo ya taarabu. Yaani na joto dakika moja tu.
Na hizo huduma zamani ziendelee kila siku. Wapendwa watazamaji, maharusi wetu watarajiwa wakiendelea kupata chakula cha jioni ya leo wakiwa na mabesti wao ambao wamewaandaa kabisa kwa ajili ya siku chache kwa ajili ya ndoa yao. Bwana harusi baada ya uzalendo kumshinda, aliona kwamba na yeye amlishe keki mke wake, kwa sababu hakupata nafasi ya kumlisha keki pale mbele ya hadhara ya watu, lakini walipokaa pembeni akaamua amlishe keki kipekee. Ndivyo ilivyokuwa watazamaji ambao mkufanikiwa kuangalia matukio mbalimbali, bwana harusi akimlisha keki bibi harusi mtarajiwa. Amen.
Kinachofuata sasa hivi ni show time. Nakwenda kupata show moja ya vijana ambao wako tayari kwa ajili ya kuja kunogesha. Show inaendelea, ruhusieni zile shilingi 10,000 10,000 na zile shilingi ya chakula na unaenda kupata show. Kiduku show time. Studio na show.